Ni siku chache zimepita tangu turipoti mgogoro uliodumu kwa miaka zaidi ya mitatu katika eneo la Tarakea, wilaya ya Rombo, mkoani Kilimanjaro, ambapo wananchi walikuwa na mvutano mkubwa na Bwana Marandu, mkazi wa Tarakea, ambaye alinunua eneo katika eneo hilo la Tarakea kwa makubaliano maalum ya kuachia eneo la barabara baada ya ununuzi wa eneo hilo, jambo ambalo baada ya kununua eneo hilo ilikuwa ni tofauti, kwani aligoma kuachia eneo la njia. Wananchi hao wakawa na mgogoro huo wa muda mrefu, ambapo baadaye iliwalazimu kwenda mahakamani kufungua kesi, ambapo hata hivyo walikuja kushinda shauri hilo na mahakama ikaamuru kufunguliwa njia kwa lazima. Tumemtafuta Bwana Daniel Sarita ambaye ni mwenyekiti wa kijiji cha Mbomai Tarakea, ambapo amekiri kupokea nakala ya mahakama na amesema mgogoro huo ulikuwa kikwazo kikubwa cha maendeleo, kwani wananchi walikosa barabara rasmi ya kupita na kusafirisha bidhaa zao.
Kwa majina mimi naitwa Andrew Daniel Sarita, ni mwenyekiti wa serikali ya kijiji cha Mbomai hapa Tarakea. Nachokifahamu kuhusu mgogoro wa ndugu Marandu pamoja na wananchi ambao ni wakazi wa eneo lile ambalo kuna bishaniwa kwamba kulikuwa na barabara pale. Wakati sisi tunaingia kwenye serikali ya kijiji mwaka 2019, nadhani mwanzoni mwa mwaka 2020 ndipo palifanyika mkataba wa mauziano kati ya ndugu Marandu pamoja na mmiliki wa lile eneo. Nakumbuka wakati tulipofika pale siku ya mauziano, kulikuwa kunasemekana, kwanza kulikuwa kumeshajengwa kiwanda ambacho kilikuwa wale ambao walikuwa wamekijenga walikuwa ni wakodishaji ambao walikuwa wamejenga eneo lile. Sasa tulipofika pale, wakati ndugu Marandu anataka kununua hilo eneo kutoka kwa huyo bwana ambaye ndio aliyekuwa amemuuzia, kulikuwa na ugomvi wa majirani ambao ni wakazi wa chini wa nyuma wa eneo hilo kwa nyuma, kwa maana pale kuna viwanda. Kwa hiyo wale wakazi wale wakawa walikuja pale wakawa wanaleta ugomvi, kukawa na ugomvi pale wa kusemekana kwamba kwenye hilo eneo ambalo anataka kununua ndugu alikuwa anataka kununua siku hiyo ndugu Marandu, kulikuwa na barabara ambayo tayari ilikuwa imeshaelekezwa pia hata na watu wa TANROADS, lakini ilikuwa hiyo barabara mwelekeo wake ilikuwa imepita kabisa katika karibia kabisa na katikati ya eneo hilo la kiwanda. Sasa wakati walipokuja wale majirani wakawa wanaleta ugomvi kuhusiana na eneo hilo, moja walichokuwa wanazungumzia walikuwa wanasema kama hawa ambao walikuwa hapa walikuwa ni wakodishaji ambao walikuwa basi wamekodisha kwa ajili ya kuweka kiwanda, anayenunua ajue rasmi kwamba hapa kuna barabara ambayo ndio inatumika na wakazi wa nyuma ya hilo eneo. Basi ikawa kulitokea mabishano pale, na baadaye ikaonekana kwamba wale ambao walikuwa wamekodisha wao walikuwa wanalifahamu hilo swala. Basi ndio ndugu Marandu naye akaelezwa na wale majirani ambao ni wakazi wa pale, akasema basi kama kuna ugomvi wa kuhusiana na njia hiyo ambayo ni barabara ya kupita kwenda kwa wakazi ambao ndio waliitumia pia kufanya shughuli za kimaendeleo, kuigwemo ujenzi pamoja na mambo mengine, na miaka ya nyuma ambayo wazee waliokuwa maeneo hayo ndio waliokuwa wanaitumia, na ndio maana hata TANROADS wakaelekeza mwelekeo wa barabara ambayo inayotakiwa ya pembezoni mwa mtaani kuelekea kule. Ndio yeye ndugu Marandu sasa akasema kwamba kama ndio hivyo, kuliko niache kununua, wacha ninunue pamoja na haya malalamiko ambayo yapo, mimi nitajitahidi kuhakikisha kwamba hiyo barabara ambayo inayosemekana kwamba iko maeneo haya iweze kupitika. Kwa hiyo swala la kununua siwezi kusitisha, wacha tu ninunue, lakini nitahakikisha kwamba tutashughulikia hilo tatizo ambalo lililopo. Kwa hiyo nafikiri kwamba ndicho ambacho kilichozungumzwa hiyo siku, kwa sababu sisi baada ya kuona yale mabishano ya wananchi tulitaka kuondoka kwenye, tulikuwa tumeondoka kwenye lile eneo, lakini baadaye ndio wakabidi basi wakazungumza na wale wakazi, akasema kwamba yuko tayari kuhakikisha kwamba kile ambacho wakazi wanakilalamikia atakitekeleza, kwa maana ya kwamba hiyo barabara iwe inapitika. Sasa baadaye ndio mpaka kufikia tarehe ya mwaka huu mwezi wa tatu, sisi tukapokea barua kutoka kwenye mahakama ambayo ilikuwa ni oda ya mahakama ya kutaka sasa ndugu Marandu ahakikishe kwamba ile barabara ambayo ilikuwa inasemekana iko maeneo yale inafunguliwa na inaanza na inakuwa sasa inatumika na wale wakazi ambao walikuwa wanalalamikia. Kumbe kesi ile itakuwa inaonekana ilienda mahakamani, na ndio maana mahakama ikatoa hiyo oda. Sisi kwa upande wa serikali tulipokea hiyo nakala ya oda, na tangu mwezi wa tatu Tukifikiri kwamba ndugu Marando angekuwa ameshatekeleza hiyo oda ya mahakama, lakini mpaka kufikia wiki iliyopita juzi, nafikiri Ijumaa iliyopita, ndio tukapigiwa, nikawa nimepigiwa simu na maafisa wa mahakama ambao walikuja kwa ajili ya kuja kutekeleza sasa ile oda ya mahakama ambayo inaonekana ndugu Marando hakuitekeleza tangu mwezi wa tatu, maana ilikuwa imempa siku 14 za kuhakikisha kwamba ametekeleza oda hiyo. Sasa baadaye ndio wakaja maafisa wale pamoja na vijana ambao walitakiwa kufanya ile shughuli, na sisi kama upande wa serikali kama wawakilishi tulikuwepo, alikuwepo mheshimiwa mwenyekiti wa kitongoji, walikuwepo balozi, walikuwepo maafisa wa usalama polisi walikuwepo, pamoja na watendaji wa kata naye alikuwa katika eneo lile. Basi tulisimama sisi kama viongozi ambao ni wawakilishi wa wananchi kuhakikisha kwamba shughuli ile inatekelezwa bila kuwa na athari yoyote. Na tunahakikisha kwamba eneo lile lilifunguliwa na wale ambao waliokuja wa mahakama, na mwisho wakaweka bikoni zao kuonyesha kwamba eneo ambalo tulikuwa tunatakiwa kufunguliwa ni mita 5 na linaishia wapi. Basi nafikiri mpaka hitimisho kuhakikisha kwamba hakuna uvunjifu wote wa amani uliotokea wala hakuna mtu yote ambaye alidhurika katika eneo lile kutokana na utekelezwaji wa oda ile ya mahakama ambayo walikuja kusimamia maafisa wale.